Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Septemba 21, somo linasema mpango wa ukombozi ni zawadi. Atukuzwe Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Waefeso 1 mstari wa 3. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kwa kutuamsha tena tukiwa wazima. Jina lako litukuzwe, na wakati huu tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Hayo ndiyo maneno ambayo Paulo mzee, mfungwa wa Kristo Yesu, aliandika kutoka katika makazi yake gerezani huko Rumi. Alijitahidi kuwawekea mbele ya ndugu zake yale ambayo aliona kuwa lugha haitoshi kueleza katika ukamilifu wake. Utajiri wake Kristo usiopimika, hazina ya neema imetolewa bure kwa wana wa wanadamu walioanguka. Mpango wa ukombozi uliwekwa kwa kafara au zawadi. Mtume anasema, mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Na kama baraka ya mwisho ya ukombozi, karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hakika hakuna hata mmoja ambaye akiutazama wingi wa neema anaweza kujizuia kusema pamoja na mtume, Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Jinsi mpango wa ukombozi unavyoanza na kuishia na zawadi, ndivyo upaswavyo kuendelezwa mbele. Roho ile ile ya kujitoa kafara iliyonunua wokovu kwa ajili yetu itakaa katika mioyo ya wale ambao watakuwa washirika wa zawadi ya mbinguni. Mtume Petro anasema, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake alipowatuma kwenda, mmepata bure, toeni bure. Ndani ya mtu ambaye amejazwa kikamilifu na huruma ya Kristo, hawezi kuwa na chochote cha ubinafsi au kujiona kuwa bora. Yeye anywaye maji ya uzima ataona kwamba yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Roho wa Yesu ndani yake ni kama chemchemi ibubujikayo jangwani, ikitiririka ili kuwaburudisha wote na kuwafanya wale wanaokaribia kuangamia kuwa na shauku ya kunywa maji ya uzima. Ilikuwa ni roho ile ile ya upendo na ya kujikana nafsi iliyokaa ndani ya Yesu ambayo ilimuhimiza Mtume Paulo kufanya kazi zake nyingi. Anasema, nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Warumi 1 mstari wa 14. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, Nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Waefeso 3 mstari wa 8. Utasoma katika Testimonies for the Church gombo la 5 na ukurasa wa 730 na 731. Na huu ndio mwisho wa somo la Septemba 21 linalosema mpango wa ukombozi ni zawadi. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kwa ulinzi wako, umetulinda na kutufundisha maneno yako kupitia somo la siku ya leo. Tunamwomba Roho Mtakatifu akatusaidie kuyaishi katika maisha yetu sawasawa na mapenzi yako. Tumeomba hayo kwa jina la Yesu, amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.